Bwana, naweza nikasema kwamba furaha ya wanalunyasi imerejea tena Simba Sports Club. Nipo na Mustafa Likuti. Kwa mzee.
Hilo liko wazi, mimi mzima na hilo liko wazi kwamba furaha imerejea. Nilikuambia before, kabla, yani baada ya ile mechi na wale mashujaa, nikakuambia shehe wangu Simba ya asali na maziwa imerudi. Hukunielewa.
Ndio hii.
Na hisi leo uliingia kwanza uwanjani?
Nilichelewa kuingia.
Ulichelewa kuingia? Basi nakwambia Simba ya asali na maziwa, Simba ambayo inaondoa matatizo, inatibu matatizo yote mwilini, inaondoa pressure, inashusha kisukari. Simba ndio hii hapa leo. Simeelewa? Simba ya Anicet Oura, Simba ya Libasa Gwe, Simba ya Luemba, Simba Clatous Chota, Simba ambayo imekamilika kila eneo. Shehe, ukitaka raha njoo Simba Sports. Viongozi walitukosea, nashukuru wameona makosa yao, wameanza kurekebisha yale makosa madogo madogo tulikuwa tunayapata kwa baadhi ya wale maplayer wetu, wameanza kuyarekebisha. Shehe, tunapata vitu vizuri sasa hivi, si umeelewa? Acha nitambe. Yaani nikimkumbuka hakuna mchambuzi ambaye ananikera, nikimkumbuka Hans Rafael alivyokuwa anamsema Oura, anamsema vibaya, anasema mchezaji Shehe.
Lakini kabla ya huko ni kwamba wanasema kwamba mmecheza na KMC mnatamba sana. Huu ni KMC.
Wewe unataka tucheze na nani? Na Mungo?
Kama Yanga mcheze na JKT.
Au nani? Wewe unataka tucheze na nani?
Na timu kubwa kubwa sana.
Si umeona juzi kaingia sabu, hawajaweka chuma. Hawajaweka chuma.
Kaweka.
Ugenini kule au kumuona?
Tulimuona.
Sikaingia sabu. Pasi tatu tu, pasi imetoka kwa Luemba ikaenda kwa Aura, Aura kampa mwalimu, mwalimu kampa tena. Wale tarehe 15 Jumapili, Yanga African Modern Taarabu akifuzu. Siji uwanjani na sijichori tena, nakwambiaje? Na ili pesa na kuchoma moto kwa sababu ili pesa la gharama, ili pesa gharama yake sawa sawa na vikosi wachezaji wote wa Yanga, gharama ili pesa, si umeelewa?
Pensi hilo lovaa.
Hii pesa unalipa mshahara, si umeelewa? Hii pesa unalipa mshahara wachezaji wote wa klabu ya Yanga African Modern Taarabu. Hii pesa ukiuza unalipa mshahara wachezaji wote, si umeelewa?
Ngoja nikague. Pensi ya yellow.
Hii pesa ya viwango vya juu, pesa yenye gharama kubwa.
Pensi ya yellow.
Simba sisi tunashukuru kwamba tumepata raza, tunapata raza, tutaendelea kupata raza. Hizi raza tulikuwa tunazikosa shehe wangu. Sasa hivi mpira unapigwa moja moja, mapiga gusa achia kama za kwao jamaa kule, sasa hivi zimehamia huku.
Kwani uamini kama Yanga anaweza kufuzu?
Si umeelewa? Kufuzu, anafuzu wapi?
Hapo hapo.
Kufuzu kwa Yanga kuko kwa National. Sio yeye.
Sio yeye. Jamaa anamtegemea mtu.
Anamtegemea mtu, sasa maisha hayo hayapo. Si umeelewa? Mwambie gari asije akatugonga. Maisha hayo hayapo, tunatia laza. Maisha hayo hayapo kumtegemea mtu. Si umeelewa? Jibebe mwenyewe. National Ahli, Mohamed Trezeguet, Zizu na ile Ayman Ashu wote hawapo. Si umeelewa? Si umeelewa? Lakini hawachezi wote siku ya tarehe 15 hiyo.
Kuelewa? Hawachezi.
Hawachezi wote wale kwa sababu gani? Washafuzu wale.
Kwa hiyo ndio mumilia timu.
Wanasubiria nini?
Wewe ndio mumilia timu kwani?
Wewe unamjua Trezeguet wewe? Trezeguet unamjua katoka klabu gani?
Kapteni.
Aston Villa, klabu kubwa ambayo imechukua kombe la klabu bingwa UEFA barani Ulaya. Arsenal hajachukua, si umeelewa? Yeye kachukua lile kombe. Ndio nakwambiaje? Hao wachezaji wakikosekana hao kwa National Ahli, maana yake wanataka nini? Wanataka kufungwa au sare, si umeelewa? Kwa hiyo kufuzu kwa Yanga African Modern Taarabu kuko mikononi kwa National. Na National washasema sisi Waarabu lazima tubebane. Hilo liko wazi, si umeelewa?
Wamebane tena.
Wanabebana Waarabu kwa Waarabu wale. Usijidanganye.
Sio na bifu wale.
Bifu gani alikuambia nani? Ndugu wanagombana?
Lakini uwanjani pa kwenye pitch.
Shehe, ndugu akigombana shika jembe ukalime. Si umeelewa? Ndugu akigombana shika jembe ukalime. Pale hamna ugomvi, Waarabu kwa Waarabu. Wale lugha yao moja. Usijidanganye. Yanga hawezi kufuzu na tunamwambia Arafat Haji kama msimu ulioisha alicheza mechi yetu ya fainali, na sisi Jumapili tunahakikisha Yanga African Modern Taarabu hafuzu. Si umeelewa?
Hiyo na mcheza ama?
Tunaenda kucheza kivyovyote vile, kivyovyote vile Hawaga hawezi kufuzu.
Yaani mnaicheza nyie.
Tunaicheza kivyovyote vile Yanga hafuzu.
Du.
Ndio nakwambia hafuzu kivyovyote, lazima tubaki wote. Kivyovyote vile, mimi mzee wa kujichora nazungumza kivyovyote vile Yanga hafuzu.
Uzalendo vipi hapo?
Uzalendo kwenye timu ya taifa, sio kwenye vilabu. Timu ya taifa ndio kuna uzalendo, sio huku.
Lakini mechi za kimataifa pia hizo.
Kimataifa vipi?
Uone.
Timu ya taifa. Timu ya taifa, sio vilabu.
Sio vilabu.
Hapa hamna uzalendo.
Wewe unataka mje kukaa vijiweni na
Baba kama kashindwa kuleta pesa, mama ataweza? She, tuwapishe wenye nchi yao hao.
Sawa, shukrani.
Asante sana mzee wa kujichora hapo.